Tumeona jana Faisal si mzao yule.
Ndio.
Hana wageni Azam.
Anao.
Eh?
Anao.
Haya, huyu alifunga goli la pili nani huyu?
Mudathir haya.
Ndesi haya. Ana wachezaji wangapi wageni katika Yanga?
Wengi mno.
Kwa nini anaonekana anacheza mpira?
Ubora.
Kwa sababu ameona hii ni kazi yake, amethamini mpira, amefanikiwa. Lakini Jamhuri akitoka anatuambia wachezaji wa kigeni wanasababisha tufanye vibaya. Mbona wamebadilisha timu kuipanga kutoka ya kwanza ya pili wamekwenda kushinda? Hao wametoka wapi?
Hapa hapa.
Usituaminishe maneno hayo bana. Sisi mpira tunaujua.
Mzee Masabu, nilikuwa nakusikia unasema si goli la Fei unaweza kuombea mkopo.
Tunauona.
Benki gani wanaruhusu hilo goli likaongea mkopo?
Ile goli unaweza kuombea mkopo popote hapa kwetu Tanzania, benki yoyote nenda. Azam wenyewe wanaweza kukupa mkopo.
Benki yoyote
Sio na nani wana Azam Pesa wale. Ukiomba wanakupa.
wanaweza kukupa mkopo sasa.
Magoli yote mawili. Yaani performance walionyesha wachezaji, mimi nimeikubali ya timu ya taifa yote wamejitoa, wamezamiria, yani wameamua kutetea taifa lao kwa kutumia bendera ya nchi yetu. Tunawasupport na sisi ndio watu tunataka sisi. Tunataka sisi hayo.
Rai yako ya mwisho mechi zinazofuata za kitaifa, lakini vile vile nyie kama klabu.
Klabu ya Simba sisi tunaiombea dua na ni kawaida yetu tunataka tuingie group stage. Ndio jambo la kwanza kwamba kinachotakiwa sisi ni kufuzu kwenda kwa matokeo aina yoyote, sio tunataka tuende group ndio kwenye mashindano yetu.
Stage.
Yaani kwa namna yote itakavyokuwa, Simba tuna chochote cha kuweza kujitetea wala kuzungumza wala kulalamika wala kufanyaje. Tunataka sisi tuende group Na habari nilizokuwa nazo zimekuwa njema kwamba na tajiri tayari na yeye anatokea Dubai kuelekea.
Stage. Wewe hata tunakosa nne kweli?
Kwa hiyo sasa morali ile inaweza kawashawishi kaweza kupatikana kwa morali ya namna hiyo.
Naweza
Lakini tunachotakiwa sisi ni kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kwenda group stage. Basi ndio mazingira magumu ambayo tunatakiwa tusijiwekee mazingira magumu ya kushindwa kwenda group stage. Tunataka tukarahisishe sisi kwa sababu formula ya ugenini inafahamika. Kutafuta ushindi, kutafuta sare ama kupunguza magoli ya kufungwa. Ndio style, yaani mambo matatu tu itakuwa Simba wayafanye. Kwamba sisi lazima tuende group stage ya shirikisho. Lazima. Yaani hakuna namna yoyote, labda sisi lazima tuende.
Huwa unachukua muda kumwombea mtani wako naye aende group stage.
Hiyo haiwezi kutokea. Hiyo siwezi. Mimi sio mnafiki. Mimi Yanga siwapendi.
Hilo huliwezi.
Hiyo siliwezi. Yanga mimi siwapendi.
Anakusikia?
Na yeye kama anapenda Simba atasema kama anapenda anaweza kaniombea dua. Hili jambo halipo. Sisi tuna urafiki wetu kama hivi tukikutana tunanunulia kahawa tunapenda hela ya chai nje
Ya pitch.
ya pitch. Tunakuwa marafiki, tunakuwa ndugu kweli. Tunasaidiana. Lakini kwenye pitch Yanga anacheza, mimi nikaombe dua.
Wakishaingia pale.
Da. Ikitokea hivyo Mungu aniondoe. Ikitokea mimi Yanga niombe dua kushinda, Mungu anichukue.
We.
Kabisa. Kabisa. Kwanza kuna jambo linaniuma ndani ya macho yangu kuangalia mechi Yanga anashinda. Nateseka sana, naumia mno. Na ndio wakati mwingine napata hasira.
Hilo linakuumiza mno.
Inanitesa mno katika mechi. Kwanza kijiridhisha Yanga anashinda mechi hiyo mimi siwezi kuangalia.
Washa hata TV.
Siwezi. Siwezi. Nafanyaje? Kuna kazi nyingi za kufanya, unaweza kufundisha hata madrasa watoto, hata kufagia, unaweza ukawa unafagia uwanjani wa nyumbani kwako. Unaweza kutafuta kazi ya kufanya na kupiga deki nyumbani kwa sababu kuangalia mechi anashinda. Mimi naumia sana, miongoni mwa watu maana nateseka na kuzoofika na kuumia nikiona Yanga anashinda.
Ni ile historia ya walikuonyesha hivi msikitini au?
Tena hiyo inazidi kunitia uchungu mpaka leo. Hilo doa haliwezi kuisha mpaka Yanga afungwe goli 5 au 4 zifutike.
Na wewe unamfuata msikitini pale pale.
Na mimi nitafanya vurugu sana.
Msikitini pale pale au?
Kokote nafuata kama nyumbani mwao. Sasa nitafanyaje?
Na ninavyokujua sasa.
Mimi nasubiria tu itokee, na kwa sababu jeshi linakamilika, uwezo linao, nia na sababu ipo. Basi hakuna shida, tumuombe Mwenyezi Mungu afya njema, tutakwenda kulipa.
Sema wanasema nyie mkifungwa mnasema hatujaelewana. Mkishinda goli nyingi mnasema tumeelewana. Sasa inakuwaje?
Kufanyaje?
Nyie Simba mkifungwa mnasema hatujaelewana.
Kila jambo na wakati wake. Sasa hivi sisi Simba tuko vizuri sana, tuko vizuri na hatuna sababu ya kusingizia chochote kwa performance inaonyeshwa na wachezaji wetu. Sasa hivi hatuna sababu yoyote. Kama kweli Yanga anaweza, alifunga 5 safari hii.
Hey! Na Soro upo mzima?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema alituwezesha leo.
Ndio. Hatari.
Ukitaja Chama ndio unataja kiungo bora duniani kwa sasa.
Hey! Unamuumiza mzee Masatu.
Kwa vigezo vipo. Mpaka sasa hivi ligi zote zilivyochezwa, hakuna mchezaji yoyote alocheza mechi moja akapiga assist 4 goli moja. Hakuna. Yupo Chama duniani, na kama yupo anitajie kwa sasa duniani.
Ndio. Kama yupo.
Kama yupo anompita Chama.
Muulize mzee Masatu.
Ana assist ngapi?
Assist 4 goli moja.
Yupo?
Mechi moja.
Yaani mechi moja yani.
Kama yupo anitajie.
Mechi moja mtaji.
Atakuwa hayupo eh?
Mechi gani alicheza kaona assist moja?
Asili ya Vitalo.
Ya?
Huyu mbona kumbe anasema angalie
Akiuliza mechi gani, ile ndio mechi ya klabu bingwa Afrika ya ufunguzi, yani sasa Ulaya UEFA.
ya ufunguzi.
Sasa kama
Ile ambayo ni ya magumashi ya kadi mbili nyekundu.
Sasa ijua hiyo.
Magumashi tena.
Ina kadi mbili nyekundu. Watu wamebaki wanane.
Magumashi tena. Magumashi vipi?
Hata mimi ningepewa mechi ningetoa assist. Watu wako pungufu na shindwa kutiririka.
Kumbe anaijua.
kwani mechi ya Ibenge na Simba ile hawajapata watu kadi nyekundu?
Mchezaji mmoja kisha pungua inakuwa hamasa kwenye timu kucheza. Mbili.
Kadi gani hiyo? Sio nyekundu.
Kadi mbili.
Nyekundu
Ndio hawa.
Ngapi?
11, 11 toa 11 toa 2.
9
9.
Weka toa 1.
10
Hiyo hesabu hiyo vipi magizo hapo
Hesabu ikoje? 11 toa 2.
9
9. Atoa 1.
8.
8.
Ndio wanabaki ndani ya uwanja. Golikipa akasema kama mshumaa kule. Kwa nini sitoe assist?
Ni kipa anakuwa uwanjani kwa nje.
Kwa nini sitoe assist hata mimi?
Haya, wewe njoo kwanza ujibu hapa. Kumbe umekuwa na watu 8.
Wawe nane, wawe wawili. Ile mechi ya klabu bingwa. Ile mechi ya klabu bingwa wanacheza mabingwa.
Basi mechi hiyo.
Ndio.
Huyu kama anawadharau wa Burundi Vitalo, wale na Simba kwa sasa wale bora.
Kwa mtazamo wake. Kwa mtazamo wake Nassoro anasema wale ni bora, lakini mashindano mawili tofauti yako chini ya shirikisho barani Afrika kafu, na sisi tunashiriki upande huo wa shirikisho, wana kila ubingwa, yote ni mashindano yao. Sasa asijapoa, namwambia Nassoro kwamba hiyo ni shirikisho, ni chini ya chama cha soka barani Afrika kafu, ndio mashindano yake, mashindano mawili tu, kila ubingwa na shirikisho.
Mbona MZEE Masatu umepoa?
Sasa afute.
Sifuti, naongea kwa sababu Burundi mashindano ya klabu bingwa wanatoa timu ngapi?
2 1 sijui.
Timu moja klabu bingwa.
Bingwa mwenyewe yani
Bingwa mwenyewe tu anatoka. Tanzania klabu bingwa anatoa timu ngapi?
wanatoa 2.
Simba yumo?
Lakini leo nimefurahi sana kwa sababu gani Chagamba? Kumbe kuna wakati hao wanapata akili. Mbona umuulize nafasi nne zimepatikanaje?
Anahama mada. Anahama mada.
Nitajibu.
Naomba jibu kwanza.
Kwanza
Nitajibu hilo.
Naomba jibu. Naomba jibu.
Anataka kwanza jibu.
ajibu hapo, atajibu la kwanza.
Jibu ni kwamba nafasi za nne zimetengenezwa na Simba, ndio maana yeye analingia. Kuna anapatikana mmoja, uwezo hawana. Uwezo hawana, anatoka bingwa na mtu wa shirikisho, lakini mwenye uwezo Simba katengeneza nafasi nne za kulinga huyu.
Hebu rudia swali leo.
Leo anasema kila bingwa ziko mbili Tanzania. Haya, huyo wa pili kaenda kwa nafasi gani?
Mimi nataka nimalize sasa, tunamalizaje?
Sikiliza nikwambie, ndio maana nakwambiaje? Vitalo na Simba, bora Vitalo. Simba kwenye kuingiza timu mbili yeye hayumo. Vitalo kwenye kuingiza timu moja yeye yumo.
Ni mfumo wa ligi ulivyo. Kwao wamekuwa mabingwa na sijui kama ni mabingwa kweli ambao wenye ligi ya ushindani, kwa sababu watu kujikusanya sesheni, sisi wenyewe Vitalo tunawafunga.
Na kurudia tena. Vitalo na Simba naendelea. Vitalo bora kwa sababu kacheza klabu bingwa. Wanaocheza shirikisho watu walioshindwa.
Basi kama walioshindwa tuliombe shirikisho liondoe mashindano hayo. Unasemaje?
Hiyo utaomba wewe, lakini shirikisho watu walioshindwa.
Lakini mashindano nimeshiriki sana mimi ya kila bingwa, na wewe ndio ulikoanzia kutaka kujipapachua. Mimi nipo na kuleta kikombe cha shirikisho. Sasa ukikatai.
Na kurudia tena.
Huko ulikoshindwa ndio nakwenda kuleta mimi sasa nikuone wewe kama unakitupa.
Lini? Ndani ya nchi hii, ndani ya nchi hii Yanga peke yake ndio kacheza finali kombe la shirikisho.
Basi majibu siwezi kujibu tena. Kwa sababu naweza kuzungumza sio Mtanzania wala rekodi na historia ya Tanzania, nitakuwa napoteza muda.
Nigere rekodi. Nigere rekodi.
Unanielewa?
Nigere rekodi.
Ya Stella.
Stella na Simba sio shirikisho.
Hivyo ilikuwa inaitwaje?
Kombe la Kafu. Kulikuwa na shirikisho, kombe la Kafu, kombe la washindi, klabu bingwa. Shirikisho limeanzishwa mwaka 2001, imechanganyishwa kombe la Kafu na la washindi, ndio ikaja kupatikana kombe la shirikisho. Finali kacheza lini?
MZEE Masatu mimi nimekutetea.
Kila bingwa kabla kuitwa kila bingwa mwanzoni ilikuwa inaitwaje?
Ananiuliza swali mimi tena.
Sasa kumbe amuulize nani?
Tunakwenda
Nimemuuliza swali Simba anacheza finali gani? Sasa nitajie wewe, mbona ananiuliza tena maswali? Mimi namuuliza maswali, ananiuliza swali.
namuuliza, nataka nimpe darasa aelewe, kwa sababu na swali za kuwa na babwaja hajui kwamba tulianza na majina. Kila bingwa ilikuwa inaitwa Kwame Nkrumah. Ndio mwanzilishi. Yaani kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kuboresha kuleta majina mbalimbali, lakini tunaangalia msingi ukoje. Ilikuwa inaitwa Abiola.
Kama unavyoiona FA na tulikuwa tunaita Azam Federation, leo tunaita CRDB.
Sasa hivi inaitwa CRDB.
Tutakataa na mashindano. Na Solo
Si kweli. Huo mwaka mimi nipo. Simba leo nafasi ya ngapi kwa? Tuelimishe watu. Sio kazi wanaongea. Simba alitoka hapa nafasi ya ngapi?
Alikuwa mshindi wa pili.
Wa kwanza nani?
Ndio niambie wewe sasa.
Wa kwanza nani? Kama Simba wa pili.
Niambie wewe.
Wa kwanza nani?
Niambie wewe.
Nani? Malindi. Simba wa pili.
Kwa Yanga takuwepo.
Kwa muungano. Kwenye mashindano ya muungano, si muungano.
Kwa Yanga takuwepo.
Yanga kuwemo.
Sasa
Tulikuwa tunacheza muungano ndio apate mshiriki wa kwanza na wa pili.
Muungano. Simba hapa alitoka nafasi ya ngapi? Hapa Tanzania bako na muungano. Mimi nakuuliza na maana, najua sio na kurupuka.
Mzee Masatu tumalize bwana, tumalize.
Bana mimi kufanya hivi, huyu yuko mbali. Ndani ya nchi, narudia. Ndani ya nchi hakuna jambo lolote litakalofanywa geni katika mpira mguu zaidi ya Simba Sports Club.
Kesho mimi nataka mjadala tuendelee, tumalize.
Hamna shida.
Haina shida, na kesho njoo nitawapa watu elimu. Hapa bingwa alikuwa nani?
Kweli. Kuna mtu akikimbia.
Wakaenda kule, sawa na kule, sawa. Bingwa wa Mapinduzi, bingwa wa muungano alikuwa nani? Nafasi ya pili nani? Simba kule namkumbusha kidogo. Atakuja baadaye. Mwaka 93 Simba kombe la muungano alikuwa mtu wa tatu. Ukija kesho nitakugia maana.
Sawa, Mzee Masatu umeridhika mpaka hapa tulipofikia.
Mimi sijalizika na Solo, tutaendelea hata kesho tutaongea, lakini na Solo akae akijua kwamba shirikisho inazidi kuboresha kila kukicha, inaleta utaratibu mpya na kuendelea.
Tutaendelea kesho.
Leo kila bingwa inataka kuondoka, inataka kuja, wanataka kuleta jina jipya Africa Football League, na yenyewe atakataa kwamba sisi hatukucheza kila bingwa.
Kesho sasa hiyo kesho, si ndio?
Hiyo haina shida kesho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikumbusha na Solo jambo hili. Mwaka huu wana Simba tujinasibu, tujisifu, tuna jezi bora kabisa.
Lakini Munui.
Nisikiliza, tuna jezi bora kabisa zenye asili ya timu yetu, timu ya Simba Sports Club.
Asili yake ni nini?
Nyekundu, nyeupe na rangi yetu la blue tunayo. Unanielewa? Ni jezi bora kabisa. Na Solo alivunjia heshima, mimi nimenunua mbwa.
Umenunua mbwa?
Nimenunua mbwa.
Mbwa ndo nini?
Bwana mimi nitawakodia. Jezi ya Simba ukiweka nje dakika 5 tu ikuti.
Dakika 5.
Dakika 2 ukianika na maji yake utakuwa ufungulie mbwa walinde jezi ya Simba.
Hata wewe kanunua mbwa.
Za Yanga wewe aniko utazikuta zinagalagala chini na vumbi utakuunda. Lakini ya Simba ukiacha tu nje.
Wamebeba.
Njoo nyumbani kwangu, mimi nakaa Kongowe, mtaa mmoja anaitwa Vicheji. Nitakupa watu 9, jezi zote zimeibiwa.
Za Simba.
Nataka nikamuone rafiki yangu Sunderland ajaribu kuwapunguzia hata bei wale watu wanunue japo hata kwa bei rahisi, kwa sababu
Anamalizia nini?
Inabidi wanunue na mbwa.
yaani kuna adhabu kule kwa tukiifua jezi ni lazima uilinde.
Bwana
Jamani, subiri.
unanikata. Kwa hiyo kamaliza.
Na Solo, wewe jezi nyekundu ya kwako.
Usi za mwangu mimi kafunga kama
Na leo na Solo anatembea chupa ya maji. Hii mwanangu kitenge nikipata jua anamwagilia maji apoe. Sio, unaelewa?
Safi kabisa.
Lakini kaamua kuinunua nayo. Wana Simba tununue jezi zetu bora.
Sasa unakuja kwangu Chagamba. Yeye mwenye jezi bora, sio wenye vitenge. Umeona kuna shabiki wote wa Yanga kaitwa kwenda kufanya promo ya jezi?
Mimi sijafuatilia.
Hakuna, ukimuona njoo nakupa hela.
Hivi nalijibu kwa chini.
Jezi za Yanga zinanunuliwa na mashabiki wa Yanga wananunua jezi. Mashabiki wa Simba hawanunui jezi kwa sababu jezi ya Simba sasa ukinunua yani sawa sawa maiti.
Hakuna nguo bora duniani kama sanda. Hakuna mtu aliyezikwa uchi hata mmoja. Nitafutieni mtu mmoja anayezikwa uchi.
Mbona
Nisikiliza. Nisikilize. Wewe ushakuona binadamu anazikwa uchi? Sasa huwezi kuona kama nguo ya zamani hiyo.
Ina
Bana kuko hivi. Mimi nafurahi sana. Tena hili nitalipigia kelele kila siku. Haiwezekani na kwenda uwanja wa KMC, Simba kashinda, anakwenda mwalimu. Unanielewa? Ule uwanja tunakaa hivi, unaona watu wanakuwa karibu. Mwalimu Fadlu Davids anakwenda kufanya selfie na mtu kavaa shati la kitenge kama huyu. Tunatambuaje huyu kama ni Yanga au shabiki wa timu gani? Vaa jezi yako, kaa pembeni pale, fanya selfie na mwalimu mkubwa na wachezaji wakubwa. Ukiwa kwenye jezi yako unafahamika ni Simba.
Hiyo ndio kadi alopewa sasa.
Sio unajua?
Ndio jezi kapewa kule.
Simba ni timu bora na jezi ziko vizuri. Tena natafuta kipindi maalum tukizungumze mwanangu.
Mimi nimemaliza.
Chagamba, kabla hujamaliza. Kabla hujamaliza na ugoe 5000 ukiona jezi ya Simba tatu hapo.
Sawa, ngoja tuzime afu tutafute.
Watu wanaogopa kuvaa sanda, anavaa mtu aliyokufa.
Nataka hela hiyo.
Mtu aliyokuwa hai hawezi kuvaa sanda.
Kesho.
Ili Ulaya na timu kubwa zingekataza hilo.
Wasituaminishe hayo jamhuri sija kakaje mpira sasa hivi umekuwa wazi dunia nzima inaona. Sio wa zamani wa kusikiliza kwenye redio tu peke yako unasikiliza, hamna. Mtu anaona kwa macho ligi mbalimbali duniani, anakompea, anaona. Wachezaji wote wanaoamua kucheza mpira, kufanya mpira ni kazi, wanacheza.